Ni silaha kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Dhabihu ni silaha. Unaposikia dhabihu, dhabihu haitolewi mahali popote. Dhabihu hutolewa kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Dhabihu huwezi sema natoa mali yangu nikapatie maskini. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni matendo ambayo hiyo ukiangalia utaipata jibu lake unaposaidia watu. Bwana Yesu asifiwe. Si dhabihu. Halo, kuna watu wengine wanasema mimi siwezi toa fungu la kumi na wasaidia maskini. Hata Yesu kuna mtu alisema Bwana, imehusu akawagalia maskini, lakini Yesu akasema maskini nao siku zote, mimi hamna. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie kitu kimoja. Wakati unamsaidia maskini ama mhitaji, kuna fungu lake. Jina la Bwana libarikiwe. Na fungu lake nitakuja kukufundisha. Tuko pamoja? Ama ungehitaji ujue kidogo? Haleluya. Hamuhitaji kujua, wacha tuende kwa ile ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna fungu lake. Lakini dhabihu, neno inayoitwa dhabihu ama sadaka. Sadaka, Biblia inasema msitoe sadaka zenu kila mahali, bali toeni mahali Bwana amechagua. Tuko pamoja? Usipeleke sadaka zako kila mahali, lakini mahali Mungu ameliweka nini? Jina lake. Mahali Mungu amejiweka wakifu ya kwamba pale. Kwa hivyo ujue ya kwamba hata wale watu wa ufalme wa giza wana madhabahu yao, si kwamba ni wewe uko na madhabahu. Kwa hivyo dhabihu ni silaha kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho, nikisema ulimwengu wa roho, nataka ujue kazi ya dhabihu kwenye ulimwengu wa roho ni nini? Halo, kazi ya dhabihu katika ulimwengu wa roho ni nini? Ni kuimarisha madhabahu ile unaabudu kuwa hai. Haleluya. Madhabahu ambao haitolewi dhabihu ni hafifu, haina nguvu ya kutekeleza mambo yaliyokusudiwa. Tuko pamoja? Naomba sikia kidogo, tunataka dhabihu ni kitu kimoja lazima upate kujua. Dhabihu huichochea madhabahu, na kila madhabahu iwe ni ya nuru ama ni ya giza huchochewa na dhabihu. Tuko pamoja? Iwe ni ya nuru ama iwe ni ya giza, kwa sababu madhabahu ni ulimwengu wa roho, si ulimwengu wa mwili. Madhabahu hufanya kazi kiroho, madhabahu haifanyi kazi kimwili. Haleluya! Kwa hivyo madhabahu ni ulimwengu wa kiroho. Ulimwengu wa kiroho wakitaka kupata nguvu huenda na dhabihu katika madhabahu yao ili wapate power za kutekeleza mambo. Bwana Yesu asifiwe. Na ujue wana wa giza wana ufahamu wa madhabahu kuliko wana wa nuru. Wana wa nuru wamefadhaishwa, wakaambiwa unapotoa sadaka haumtolei Mungu, unamtolea binadamu. Haleluya. Kwa hivyo wamechanganywa kiasi cha kwamba hawawezi kuifanya ibada kamili ambayo itakayoleta mabadiliko. Sikia, dhabihu ziko dhabihu zinazoleta mabadiliko na ziko dhabihu zisizoleta mabadiliko. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Narejelea tena, kuna dhabihu zinaweza kubadilisha hali na kuna dhabihu zinatolewa kama kawaida tu, kutoa tu, lakini haileti. Ndiposa unaweza kuona watu wengi, hata mtu anakwambia nimetoa dhabihu, nimeipandia hii ili jambo nimelipandia, Maana ufahamu huletwa na mafundisho, mafundisho huiongeza imani. Lazima katika utoaji wa dhabihu lazima viandamane vitu viwili, viandamane pia na imani na moyo.
Amen.
Maana hujamwona Mungu, si ni ukweli? Halo, hatujamwona Mungu, lakini tuna imani yuko.
Halo.
Kwa hivyo tunapotoa kwake tunatoa tukiamini yuko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itokayo leta haya. Huwezi toa sadaka au dhabihu itakayoleta mabadiliko usipojua uwezo ulio ndani ya hiyo sadaka na hiyo sadaka ambayo italeta mabadiliko. Huwezi toa sadaka ambayo itakayoleta mabadiliko. Tunatoa sadaka zisizoleta mabadiliko maana tunatoa kidesturi. Sema desturi. Unajua desturi ni tabia za watu, si tabia ya Mungu. Kwa hivyo unaweza sikia sisi desturi zetu, sisi kwetu, sisi huwa tunafanya hivi. Hizo ni sisi. Haleluya. Sasa desturi zimefanya watu wengi hawaoni matokeo. Tuko pamoja?
Amen.
Mtu asipojua uwezo ulio ndani ya dhabihu hatawahi ona matokeo. Atatoa sadaka isiyoweza kuleta mabadiliko. Sijui kama umenielewa. Mtu asipojua uweza ulio ndani ya dhabihu ama ndani ya sadaka, hatatoa sadaka atatoa sadaka isiyoweza kuleta nini? Mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuone mfano wa utoaji wa sadaka. Nataka tuone mfano katika kitabu kile cha Mwanzo, Genesis.
Amen.
Mstari wa pili, wa tatu, tutaendelea kama vile Bwana atatuongoza.
Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 2.
Good.
Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo.
Hao watu walikuwa na kazi zao, na mmoja unaona kazi yake ni mchunga kondoo, yeye ni mchungaji.
Amen.
Wa pili,
Na Kaini alikuwa mkulima ardhi.
huyu jamaa naye alikuwa mkulima. Hao wote tunaweza kuchukua kama wafanyi biashara.
Amen.
Mwingine mfanyi biashara mazao, mwingine mfanyi biashara ya wanyama. Tuko pamoja?
Amen.
Ehe, ikawa katika
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
Kaini akaleta mazao ya ardhi kulingana na kazi aliyofanya, ndio analeta mazao. Mazao haya aliyaleta yakaitwa malimbuko.
Amen.
Malimbuko ya baada ya ukulima wake, yale mazao ya kwanza ndio anayapeleka kwa Bwana.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Ehe, ikawa tatu.
Habili naye
Ni mstari gani unasoma?
4 3.
Tatu.
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
Ehe. Ehe.
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake
Wazao wa kwanza wa wanyama wake.
na sehemu zilizonona za wanyama.
Sasa hapa kuna tofauti ya utoaji. Wote wameleta mazao ya kwanza, lakini huyu jamaa wa pili kuna kitu hapo kinasemekana, akabadilisha system, akaleta yaliyo.
Nona.
Rejelea tena 4.
Habili naye akaleta wazao wa kwanza.
Ngoja kwanza, nataka twende vizuri, nataka uelewe kitu. Tatu, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
Amen.
Yaani hiyo haina mwengezo wala mjadala. Lakini namba 4, Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu, namba 2, na sehemu zilizonona za wanyama.
Amen.
Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake.
Sijui kama unaelewa.
Amen.
Mstari wa 6, sikia.
Bwana akamwambia Kaini.
Soma tena.
Bwana akamwambia Kaini.
Nafikiri hapo chini hiyo.
Bwana akamwambia Kaini,
Bwana akamwambia Kaini,
kwa nini una ghadhabu?
kwa nini una ghadhabu?
Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vema
Sikia, hiyo ndio point. Bwana anamwambia usiwe na ghadhabu, usione vibaya, bado kuna second chance. Kama ukitenda vema
hutapata kibali.
utapata tu kibali, usipotenda
Usipotenda vema dhambi iko inakuotelea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
nayo yakupasa, yakupasa uishinde. Haleluya!
Amen.
Kuna roho ambayo inaweza kaa juu ya maisha yako. Hiyo roho haitegemei Mungu kushinda, inategemea jitihada yako na bidii yako na ufahamu wako na kiwango chako cha kumjua Mungu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Unajua, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiwango kile cha imani. Kuna kitu kimoja mpendwa, nataka ujue, sadaka hazitolewi tu, lakini sadaka lazima ziambatane na imani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko anasema akaikubali sadaka ya Abili, akakataa ya nani? Ya Kaini. Kaini akakasirika. Mungu akamwambia, kwa nini unakasirika? Kwa nini una uchungu? Kwa nini una kinyongo na mwenzako? Kwa nini unapoona mwenzako anabarikiwa na kufanikiwa unasikia vibaya? Na hii ndio wana wengi wa Mungu wako kanisani wamefunga baraka zao, maana akiona mwingine. Wacha nikwambie, ukifanya vizuri utapendelewa tu.
Amen.
Hebu nisaidie kumwambia, ukifanya vizuri utapendelewa tu, lazima utapendelewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiona mwingine anafanya vizuri, wacha kumpiga, sema mimi nitamovertake, mimi nitafanya zaidi.
Amen.
Lakini ukifikiria vile utampiga umregesha nyuma, wewe utarudi mara mbili, maana Mungu atakuona na atakasirika na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyu jamaa akaambiwa na Mungu, bado kuna nafasi waweza fanya. Hebu nisomee mstari wa 5.
Watano. Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana.
Ndio.
Bwana akamwambia Kaini,
Bwana akamwambia Kaini,
kwa nini una ghadhabu? Kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema.
kama ukitenda vema hutapata kibali, usipotenda. Yani ilikuwa decision ni ya Kaini. Sasa Mungu wakati anakuja anatuambia tutakuwa na kipindi fulani, Mungu analeta jambo hilo kwa kanisa lote, haijalishi tuko watu 100, haijalishi tuko watu 50, watu 70, kile Mungu ametupa kama mbegu.
Amen.
Sasa ni nani ambaye anaichukua hiyo mbegu na kutembea nayo?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika kila opportunity Mungu anapotoa kuna nafasi. Kila nafasi Mungu anapoipeana kuna jambo Mungu amelitayarisha. Mungu hawezi kutabiri na kuja kuleta baraka na awe tu. Kila wakati Mungu anapolileta neno kuna muujiza wake unafuata lile neno.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa kuna ndoa kuponywa, hapo kuna biashara kuponywa, hapo kuna kazi kuponywa, hapo kuna familia kuponywa, hapo kuna magonjwa sugu kuponywa. Yaani Mungu analeta mlipuko wa baraka na ameweka kwenye kila package. Sasa inategemea imani. Nimekwambia utoaji unaambatana na nini?
Na imani.
Nisomee Genesis 22 start 1 sijui mpaka 4 5.
Kawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu, akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa.
Ikawa baada ya mambo hayo Mungu akamjaribu Ibrahimu. Kuna kitu, ngoja mpendwa, nataka tukione hapa. Kuna kitu Mungu anafanya. Mungu anataka Kwa familia yake wakaenda, lakini bado Mungu anataka kujua huyu jamaa bado ameshikana na mimi ama amebadilika. Nilipombariki amegeuka, amekuwa kigeugeu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi huanza safari yao na Mungu wakiwa waaminifu sana. Haleluya.
Amen.
Lakini wanapoendelea wakibarikiwa, uaminifu wao unaanza kufanya nini? Jamani, unaanza kufanya nini? Twende haraka haraka wanafunzi, unafanya nini?
Unapoa.
Sema unaanza kuondoka.
Unaanza kuondoka.
Haleluya.
Amen.
Sasa unakuta mtu alikuwa na ile uaminifu. Sasa Mungu anataka, Mungu hawekezi vitu ovyo ovyo. Ziko huduma, ziko karama, Mungu mpaka akupime. Ziko nafasi, iko milango, Mungu mpaka akupime. Sasa Mungu anataka kupima Abrahamu, bado uaminifu yuko huyu jamaa, bado ni faithful ama iliondoka alipopata nani?
Amen.
Isaka.
Amen.
Eh? Unajua kuna watu wanakaga kwenye maombi wanakuwa waaminifu, akiombea kama ni kuolewa, akishaolewa basi sasa hajichachi tena. Mungu alijibu maombi yangu, bado hujajibiwa maombi, tunaenda mbinguni bwana. Tena ambia neighbor, tunaenda mbinguni bwana.
Mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu.
Baada ya mambo hayo Mungu akamjaribu Ibrahimu. Nasikia neno hilo, akamjaribu, anamtest.
Amen. Amen.
Sometimes kwenye maisha yetu Mungu anatutest, anatest. Mungu hatutesti kwa mabaya. Biblia inasema Mungu hamjaribu mtu. Ukijaribiwa ni tamaa yako, sawa? Kwa mabaya Mungu hakujaribu, lakini Mungu anatujaribu kuwa kama tunaweza kuwa waaminifu kwa kile atatupatia, tutakitunza. Unajua kuna vitu mtu ukimpatia lazima uhakikishe atatunza. Kwa mfano, Mungu uko na biashara kubwa nzuri, na bahati nzuri tu Mungu akakufungulia mlango wa kwenda ng'ambo US. Sasa unaumia kichwa, nani atanishikia ile biashara? Hutaleta mtu yoyote yoyote, lazima utakaa hata ukiwa kwenye maombi, Baba nisaidie nipate mtu mwaminifu, nitamwachia. Si kweli? Si kweli? Sasa Mungu naye anafanyaga hivyo, anataka awekeze, lakini akutengezee jina, lakini kabla mpaka aone kweli uko na imani, unaweza kumzuia akiomba. Namba 2.
Amen. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia.
Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachinja kuni kwa ajili ya sadaka ya kuteketeza. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. 4. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Hiyo ni nataka ujue kitu kimoja. Testing za Mungu ziko na wakati wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mitihani ya Mungu iko na nini? Kuna mahali amekupimia na anaenda akapima, akahakikisha safari ya Ibrahimu. Namba 4, nisome namba 4. Angalia safari ya Ibrahimu.
Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake.
Siku ya ngapi? Ya tatu. Hiyo safari ilikuwa ni ya 3 days, mchana na usiku. Siku ya kwanza akaenda, siku ya pili akaenda, siku ya tatu akainua macho yake akapaona mahali bado pakali nini mbali.
Ibrahimu akawaambia vijana wake.
Hebu soma hiyo namba, ni namba ngapi?
Number 5.
Namba 5.
Ibrahimu akawaambia vijana wake.
Hiyo hapo tumeacha sasa.
Number 4. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali.
Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pale pakali mbali.
Amen. Ibrahimu akawaambia vijana wake,
Ibrahimu akawaambia vijana,
kaeni nyinyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena.
Bwana Yesu asifiwe. Siku ya ngapi?
Amen. Siku ya tatu.
Jamani, siku ya ngapi?
Ya tatu.
Jamani, narejelea tena, siku ya ngapi?
Ya tatu.
Kwa nini safari hiyo ilikuwa siku tatu?
Kwa neno la Mungu, Mungu ni utatu. Siku ya tatu, siku ya kwanza aende, ijapo yuwaweza akabadilisha mawazo waru. Siku ya pili, siku ya tatu alipoacha wale vijana, Mungu akaanza kuiona imani ya nani? Ya Ibrahimu. Lakini akanyamaza. Mstari gani? Akaona namba 5.
Number 5. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na tukawarudie tena.
Ibrahimu akawaambia vijana, Ndio.
Basi Ibrahimu akazitoa kuni na hizo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja.
Ndio.
7. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu, naye akasema.
Luka 8 kwa ajili ya wakati wetu.
8. Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka.
9 kwa ajili ya wakati wetu.
Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni.
10 kwa ajili ya wakati wetu.
Ibrahimu akanyosha mkono wake, akakitoa kisu,
Hapo ndio kwenye pointi nataka uone. Ibrahimu akanyosha mkono wake, akakitoa kisu
akakitoa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwitia kutoka mbinguni, akasema, Ibrahimu, Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa.
Ndio. Ndio.
Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu.
Kwa maana sasa ninajua ya kwamba unamcha Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema atoae dhabihu za kunishukuru ananicha mimi.
Amen.
Kila unapotoa dhabihu ya kushukuru anaona unamcha Mungu, wewe ni mcha Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kile kitu Mungu alikuwa anakitafuta ndani ya Ibrahimu amekipata.
Amen.
Sasa anasema anaweza wekeza. Endelea kidogo. Ni ngapi mstari gani wewe umefika?
Amen. 12, 12, 12.
Eh? Hebu soma taratibu kwa ajili ya wakati wetu.
Ibrahimu akainua macho yake, angalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka.
Ndio.
Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni.
Amen.
Akasema 16, akasema nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitakuzidisha, na uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa nimekupima na ukapita mtihani wangu, kubariki nitakubariki. Ziko fursa Mungu anazitoa, atafuta mtu. Nilikwambia Mungu hatembei na watu, Mungu hutembea na mtu. Halo? Mungu hutembea na mtu. Mungu anaweza kukuinua mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anapeana hizo opportunity kwa kila mtu. Ndiposa unaona anamwambia Kaini, waweza tenda vizuri. Hata ukitenda mema utapata kibali, lakini usipotenda mema uovu na kuotea. Haleluya. Kwa hivyo ilikuwa sharti ni lake, decision ni yake, maamuzi ni yake.
Amen.
Sasa haitokani na Bwana. Haleluya. Maamuzi ni ya mtu. Bwana hapo hayuko. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anatafuta mtu. Mungu anatafuta mtu. Na nimekuambia kwa Mungu hakuna mtu special, wote ni special. Inategemea jinsi unavyojiwasilisha mbele za Bwana. Haleluya.
Amen.
Petro akasema katika kitabu cha Petro, kitabu cha Matendo ya Mitume, Petro 2 pale 48, anasema sasa nimetambua ya kwamba Mungu hana upendeleo bali kwa kila mtu. Ni Matendo ya Mitume nafikiria ni hiyo 2 48. Hata pale Matendo ya Mitume utajisomea nyumbani. Matendo ya Mitume 10 pia wakati Ya kwamba Bwana Yesu asifiwe. Hebu
Petro akafungua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye.
bali mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye.
Amen.
Sijui kama umeipata hiyo. Iko kwenye Matendo ya Mitume 10:34. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Petro akafungua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo. Sijui kwa nini, ni nini ambayo inakufanya hata unaonea mwingine wivu kwa sababu anainuliwa? Ni nini? Si ni demon hiyo? Eh? Halo? Naongea na watu, sijui kama mnanielewa. Ni nini inakufanya unapiga mwingine kwa sababu anaimba vizuri, au kwa sababu anafanya vizuri, au kwa sababu anahubiri vizuri, au kwa sababu anaongoza vizuri? Acha hiyo. Biblia inasema, haleluya.
Amen.
Petro akafungua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana nini? Upendeleo, bali katika kila taifa mtu anayemcha na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Si unaona? Bora tu utende, Mungu atakukubali tu. Kama kuna vitu havijaenda sawa, hata sasa hujachelewa, unaweza rekebisha. Mungu atakukubali tu. Haleluya.
Amen.
Natambua Mungu hana nini? Upendeleo. Mungu ana nafasi ya pili. Mungu si wale watu wasema imeisha nafasi. Kama ungali hai hata sasa Bwana anakupa nafasi tena. Haleluya. Ndiposa anasema hata kama umeanguka bado unaweza sema kuna kusimama tena.
Amen.
Mungu bado anaona kuna mtu anaweza simama tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ana nafasi. Haleluya. Na usije ukasema mimi basi, mimi mahali nimefika siwezi tengenezwa na Mungu tena. Mungu ana Petro alishangaa sana. Hawa jamaa anawahubiria wote wanaanza kunena na lugha, watu hata hawajaombea toba. Angalia hii si kama ile siku ya Pentekoste. Sasa nani anaweza zuia watu hao wasibatizwe? Wote akawatia ndani ya maji akawabatiza. Haleluya! Maana wamejazwa na nguvu na uweza wa Mungu juu yao. Walikuwa wametayarisha mioyo yao. Inategemea jinsi unavyoingia katika nyumba ya Bwana, umejiseti kupokea nini. Usiingie tu katika nyumba ya Bwana kikawaida. Inatufundisha Mungu anategemea maamuzi ya ndani ya moyo wako. Sikia, mama yule aliyotokwa na damu akasema, sihitaji aniguse, bali nitapenya penya, nitagusa na nitapona. Tosha. Hiyo ilikuwa ni muujiza wake. Muujiza wako uko ndani ya imani. Mungu akamtesa Ibrahimu siku 3, tembea siku ya kwanza, siku ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utambue ziko sadaka zinazoleta mabadiliko na ziko sadaka zisizoweza kuleta mabadiliko. Ukitambua nguvu ya sadaka utaona mabadiliko. Lazima ujue jinsi unavyokwenda mbele za Mungu. Tusiende mbele za Mungu kama familia, nenda mbele za Mungu kama mtu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Fungua nami kwa haraka kidogo nimalizie hapo kitabu cha Wafalme, Wafalme wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikusaidie. Wafalme wa kwanza 3:3 inasema hivi: Sulemani naye akampenda Bwana, akaenda katika amri za Daudi babaye, ila hutoa dhabihu na kufukiza uvumba katika mahali pa juu.
Amen.
Ila hutoa, maana hila hutoa, yani huwa ni kama ana desturi ya aina fulani. Haleluya. Hila. Basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Unaona, kuna mahali ukisikia anaweza toa hizo dhabihu, kuna mahali Mungu amepachagua, hapo ndio dhabihu zinapelekwa. Akapeleka mahali pakuu, si popote Omba utakalo nikupe, sijui unataka nini. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo peke yake dhabihu, alikuwa akatoa dhabihu, Mungu akaamka, mbingu ikakataa. Nimekwambia kazi ya dhabihu inachochea madhabahu unayoabudu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kila madhabahu ukitaka ikutetee, kuna watu wanasema madhabahu inamtetea, lakini madhabahu haiwezi kukutetea kama haina sadaka. Hiyo madhabahu inakuwa dhaifu. Kwa nini? Ukiwa unapigana na Goliath, haleluya, Goliath anamwambia Daudi, nakulaani kwa miungu yangu. Daudi anamwambia unanilaani kwa Mungu, kwa miungu yako, mimi nakulaani kwa jina la Bwana wa majeshi. Hivyo vilikuwa ni vita vya kiroho vya kushinda. Maana miungu mahali popote miungu inaingia hapo ni mambo ya kiroho. Tuko pamoja? Unakulaani na miungu yangu, majini yangu, mapepo yangu. Mama mmoja alikuwa mwembamba, namkumbuka mwembamba sana pale Sofia, mwembamba, lakini alikuwa anatingisha Sofia. Na nani akija kwangu anatia, ananiambia, Pastor Msangi, mashetani yangu yakiinuka hapa Sofia watu wanahama wote. Bwana. Na kweli ali mwembamba, lakini kuna yale maroho ametiwa ndani yake yanaitwa ya pufya. Maroho ya pufya ni mabaya. Mtu aliyechangiwa pufya anaweza pita hapa na pita. Jina la Bwana libarikiwe. Huyo akasema lazima. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, sadaka ina nguvu. Sadaka ina nguvu ya kufanya Mungu akumbuke mateso yako. Kuna mateso unayopitia, lakini haya mateso unaweza ukawa unaomba na hakuna solution. Hebu nisikize vizuri. Kuna mateso unaweza pitia ukawa unaomba hakuna majibu. Nauliza Pastor Msangi, unasemaje? Ndio. Kwa nini? Yanahitaji sadaka kuinuliwa. Na kama unapitia mateso na hauna sadaka, unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kuna sadaka nyingine watu wengi wanaitumia na hawaijui. Inaitwa sadaka ya nadhiri. Sadaka ya hiyo ni sadaka hatari sana, usicheze na hiyo.
Nadhiri.
Unamwambia Mungu, niko katika tundu la simba, Bwana ukiniokoa hawa simba wasinidhuru, hakika Baba nikitoka kile nitakutana nacho nitakupatia. Si unakumbuka hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Jethro alitoa sadaka kama hiyo. Jethro anaenda vitani, Jethro anaenda vitani na akapiga magoti akasema, Mungu ukinishindania niende nipigane vita nirudi, chochote kitakachonipokea nitakupa. Jethro alikuwa na mbuzi, alikuwa na madogi, yakisikia harufu ya mzee. Unajua kuna madogi mengine tulikuwa tunaishi nao kule Thogoto, yakisikia tu harufu ya ule alikuwa Bishop Chege, yakimsikia yashaanza ndio wale wanajua hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna madogi yakishasikia harufu yako kwa geti yashaanza kuclaim, yameanza yani kukupokea. Haleluya. Kwa hivyo Jethro naye alikuwa na chochote chaweza kupokea. Biblia inasema Jethro alipokwenda alirudi na ushindi. Wakati akiwa njiani anakuja, maandiko yanasema binti yake wa pekee Bikira akamtokea na akicheza nyimbo na matari, akicheza anavaa kama vile, Bwana Yesu asifiwe, kama Wahindi vile anaenda akicheza akifurahia ushindi wa baba yake. Baba akamuona akasema, wa binti yangu umeniumiza, umenifanya nini?
Akamwambia baba, baba yangu, kama ulinena nadhiri kwa Bwana itimize. Akasema mimi nilisema chochote kitakachonipokea, na wewe ndiye binti yangu wa pekee unayenitesa roho yangu. Sasa imekuwaje sasa? Msichana akamwambia baba, timiza, lakini nakuomba ombi moja, nipatie miezi miwili niende mlimani na mabikira wenzangu nikasherekee sherekee yangu ya mwisho, alafu ndio nitoe sadaka. Na ndivyo ilivyokuwa. Sadaka ambazo zinaitwa za nadhiri. Hebu tuangalie kidogo alafu tuokoke. Kwa ajili ya wakati wetu, wacha tuanzie 11. 11, 1, 11. Ah, sorry. Mlango tuko pamoja?
Amen.
11.
Amen.
Soma 11 peke yake. 11 peke yake.
Akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako
Akaweka nadhiri akasema, ikiwa utaliangalia teso la mjakazi wako
na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyu mtoto siku zote za maisha yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu. Nimesema Samueli wa kwanza, mlango wa kwanza mstari wa 11, sawa.
Wa kwanza, mlango wa kwanza mstari.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaweka nini? Nadhiri. Soma tena.
Akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake.
Kitu kimoja, hii nadhiri ni dhabihu ya hatari. Inaweza kumtoa mtu kwenye nini? Mateso. Mama ameteseka, si kwamba walikuwa hawamchi Mungu. Ukianza moja utaona vile walikuwa wanaenda kanisani, na maandiko anasema kila alipotoka kanisani ndiyo mwenzake alimchokoza. Tuko pamoja? Lakini wakati huu kuna kitu anabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, Mungu, nimeteseka vya kutosha, kama utanipa mtoto, haleluya, na kuangalia aibu yangu, kuangalia teso langu, na kuahidi ukinipa na kupatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ajili wakati soma pale 20 hivi, 20.
20. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samueli, akisema kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana.
Nimemuomba kwa Bwana, kwa kuwa nimemuomba kwa Bwana. Kisha yule mtu Elikana, watu wote wa nyumbani mwake, si ndio?
Amen.
Wacha twende 22 kwa ajili ya wakati.
Wakakwea,
Bali Hana,
bali Hana hakukwea, maana alimwambia mumewe, sitakwea mimi hata mtoto wangu atakapoachishwa maziwa. Hapo ndipo
siku imefika watu wanatakiwa kwenda kutoa sadaka za shukurani, hakwenda katika 22. Haleluya.
Amen.
Sitakwea mimi hata mtoto wangu atakapowachishwa maziwa, ndipo
Hapo ndipo nitakapomleta ili ahudhurie mbele za Bwana, akae huko daima.
24
Elikana mumewe akamwambia,
24, naye alikuwa amekwisha kuachishwa maziwa. Tuko pamoja?
Amen.
Niendelee.
Naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu
Akamchukua pamoja naye, akachukua na ng'ombe watatu na efa moja ya unga.
na 1,000 ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo.
Na yule mtoto.
Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akamleta, endelea. 25 Bwana kwa ajili ya wakati. Nao wakamchinjia Nadhiri pia imebeba test. Bwana Yesu asifiwe. Nadhiri imebeba test. Huyu jamaa ameleta huyo mtoto. Nakumbuka huyu mama alikuwa tasa. Maandiko anasema Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Alikuwa tasa. Si hata alikuwa tasa kabisa, hazai. Hana nyungu ya mtoto, hana mayai ya mtoto, hana kitu, yuko tu miaka yote wameishi na mume wake. Lakini dhabihu ya nadhiri ikabadilisha historia yake. Soma mlango wa pili mstari ambao unafuata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Utoaji wako wa sadaka pia unaonyesha imani yako kwa Mungu. Tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. 22.
Samueli wa kwanza mlango wa pili mstari wa 22.
Ehe.
Basi Eli alikuwa mzee sana, naye alisikia habari za mambo yote ambayo wanawe waliwatenda Waisraeli.
Ngoja, ngoja, ngoja. Alikuwa mcha Mungu, alikuwa anaenda kanisani, anaenda hata akitoa sadaka, lakini siku hiyo akaona hapana, hii mahali imefika, lazima nibadilishe imani yangu, lazima nichochee imani kiwango kingine. Mungu, nataka nikuombe ombi, nipatie mtoto wa kiume na ukinipa nitakutolea. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka mzee mmoja alikuwa ameajiriwa kazi na G4S. Ule mzee akakaa pale kazini miaka yote, na hata ile miaka aliyofanya kazi pale ilikuwa zaidi ya miaka 15, na huwa anasema tu ni miezi sijui ngapi wamemwandika pale. Akafanya kazi zaidi ya 10 years. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi ya 10 years. Nakumbuka nilifundisha fundisho kama hili kanisani pale chini Sofia. Siku hiyo alipolala akakumbuka, akasema na kweli niliteseka, sijapata kazi. Nikamwambia Mungu, ukinipa kazi nitakupatia mshahara yangu miwili ya mwezi wa kwanza. Na mimi nilipopata nina 10 years sijawahi yani baada ya yale mafundisho. Yule mzee, Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitu cha ajabu. Alikuja kwa nyumba yetu wakati tuko tunaishi Sofia chini kule Mtoni. Akaja akaniambia, ile ujumbe umehubiri leo, mimi nimeona kama mimi pia nilisahau. Sasa si hata kama nimechelewa, nikamwambia nawe hata umechelewa, hata sasa ungekuwa unatoka. Haleluya. Mzee akaniambia kesho nitakuletea. Akaenda akachukua loan akaleta hiyo ya miezi miwili. Bwana Yesu asifiwe. Hakumaliza wiki mbili, aliajiriwa permanent na wakaangalia wakamlipa fine ya kwamba alistahili kuwa ameandikwa miaka 7 iliyopita kazi. Kwa hivyo wakamwomba msamaha, wakampatia fedha ya miaka 7, wakampatia double. Alikuja kwangu kama waziri. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku hakuniambia ni fungu la kumi, aliniambia tu nimeletea Bwana. Sasa sijui ilikuwa ni shukrani yake ama ni fungu la kumi, mimi sikujua. Niliona alileta fedha zaidi ya laki na uchafu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe nadhiri inaweza kuwa imeshikilia ile